Ulikuwa ugonjwa mbaya na mpaka leo ni ugonjwa mbaya, maana unakata vidole. Ni ugonjwa unaweza ukaondoa vidole vyote.
Hapo sawa.
Na wakati huo huyu mwenye ukoma asipoangalia anaweza hata asijue, vidole vyote vikaisha, lakini yeye bila kujua, kwa sababu ugonjwa huu umetafuna, umeharibu mishipa yote, hasikii tena. Mwenye ugonjwa wa ukoma katika Israeli alionekana hafai, ni mtu aliyelaaniwa, na wakaamua kwamba huyu mtu aliyelaaniwa asikae katikati ya watu wazima. Waliwatenga, waliwaweka pembeni, wasichangamane na watu wengine. Sikiliza, hawa watu hata kama walikuwa na familia zao, hata kama walikuwa na wapendwa wao, hata kama walikuwa na waume zao, hata kama walikuwa na wake zao, kwa sababu wamekuwa najis, wanatengwa pembeni, hakuna kuja tena kwenye familia, maana ni ugonjwa mbaya wa laana. Naomba unisikilize ndugu, hawa watu wakiwa wametengwa, wamewekwa mahali, wanakaa wanajadili, maana hata kwa chakula wanaenda wanarushiwa. Hakuna mtu kuingia kwenye kambi ya wakoma. Hawa watu wakawa wanasikia, wakawa walishasikia habari za Yesu, kwamba yupo Yesu, yeye ni suluhisho la matatizo yote, changamoto zote, hata kama zimewashinda madaktari wote, kwamba ukikutana na Yesu shida yako imeisha. Na ndivyo ilivyo. Hawa watu wanajadiliana hapo kwenye kambi yao, wanaulizana, rafiki, hivi tutatoka lini hapa? Ndugu wamewakataa, hakuna anayezungumza nao, hakuna anayewakaribia. Hawa wametengwa kabisa, hawafai katikati ya jamii. Ndipo sikiliza, siku moja wakasikia yule mpendwa, yule rafiki wa watu waliokataliwa anayeitwa Yesu, yeye asiye na upendeleo, waliokataliwa yeye anawapenda. Sikiliza, walipokuwa hapo ngomeni, hapo kwenye kambi, wakasikia watu wanaimba, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, Yesu wa Nazareti, asante Bwana. Wanaimba, wanafurahi. Hawa jamaa wakasema, sasa leo ni leo, leo kitaeleweka. Maana sikiliza, wakivunja sheria hawa watu wakaamua kwenda katikati ya watu wazima, ilionekana wamevunja sheria, lazima wapigwe kwa mawe mpaka wafe, maana ni najisi, hawatakiwe wachangamane na watu. Wakasema vyovyote itakavyokuwa sawa, maana hapa ngomeni bado tuna shida. Chakula chenyewe wanatuletea kwa mgao, wanatupimia hata hatushibi. Maisha ni magumu.
Yaani haijalishi hata kama ungekuwa na pesa, pesa zako hazikusaidii tena, ili mradi tu na ukoma, maana yake umelaaniwa, huwezi kukubalika tena, uingie katikati ya jamii, ufanye biashara tena, lazima unatengwa, pesa yako haina maana tena. Hawa jamaa akasema vyovyote itakavyokuwa, kama watatuua watuue, lakini Yesu tunayesikia habari zake hana upendeleo. Tunajua tukienda hatutarudi tena ngomeni, hatutarudi kambini tena, tutatoka tukiwa tumepona. Wakatengeneza imani, wakasema hatutakaa hapa, lazima twende. Wakaanza kujadiliana, wapendwa, twende, twende, twende. Wale wandugu wanaimba, Yesu mbarikiwa, Hosana ajaye kwa jina la Bwana. Wanaimba, wanashangilia. Wakasema hapa hapa. Wakanyanyuka, wakaanza msafara. Unajua mtu hana vidole ni kazi, hata kusimama hawezi. Ndio hivyo tena, wanaenda wanamfuata Yesu, wanasema vyovyote, wakitupiga basi na tufe, wakituacha hai basi ni neema ya Bwana. Yesu hatatuacha, maana hana upendeleo, atatuponya. Lazima tutatoka tukiwa salama, hata kama vidole vyote vilishakatika, lakini Bwana kwa neema yake atavirudisha. Haleluya, haleluya! Unajua hawa wana imani na wapenda sana hawa watu, wana imani kubwa. Na Yesu ni wa ajabu. Mshike mkono jirani yako, mwambie Yesu ni wa ajabu sana. Mwambie Yesu ni wa ajabu sana. Anafanya mambo yanatisha, hata kwenye akili yako huwezi kuelewa. Hawa watu hawana vidole, wakaenda wanasema lazima twende tu. Walipokuwa wamemkaribia, wakapaza sauti, Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Maana yake wanajisalimisha mapema, wasije wakachangamana na watu wazima wakawafanyia vibaya, wakawapiga. Lakini pamoja na hayo wanasema okay, wakitupiga sawa, safari yetu tunaenda kwa Yesu. Hatutaki hao wengine ndio wametutenga na sisi tumewakataa, sisi tunamtaka Yesu. Wana imani kweli kweli hawa watu. Wakati wanapiga kelele wanasema, e Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Yesu akasimamisha msafara. Watu wote wakashangaa, wanasema huyu mheshimiwa naye imekuwaje? Hajui desturi zetu, hawa ni najisi, hawa hawatakiwi, hawa hawafai, hawa ni watu waliolaaniwa, mbona anasimama? Yesu akasimamisha msafara, wakiwa na maswali, wakiwa wanajiuliza. Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa wakuu wa makuhani. Kumbuka, wakuu wa makuhani ndio waliowatenga, maana ndio wanaosimamia sheria, ndio wanaosimamia sheria. Sikiliza, wakati ule sheria za dini ndizo zilizoongoza taifa. Walisimamia kwenye kanisa, kwenye hekalu, lakini walisimamia na serikali. Kwa hiyo alichokisema kuhani kilikuwa ni hakika, maana amri zilizotumika Amri 10 na zile zilizoongezwa 613 ndizo zilizoongoza taifa la Israeli. Bwana akawaambia, akawatuma, nendeni mkajionyeshe kwa wakuu wa makuhani. Jambo lile lilikuwa kubwa sana. Wakajiuliza, akasema, bila shaka mawazo yaligawanyika. Wengine wakasema huyu jamaa hajui, hawa wakuu wa makuhani ndio waliotutenga, ndio wamesema ni najisi, tukiwarudia tena mbona ni jambo gumu. Wanajiuliza, ni kama wamekata tamaa, wanajiuliza, huyu Bwana tulifikiri labda angeweza kutugusa, angeweza kutuombea, sasa amesema maneno tu. Ni kama amekata tamaa, wanaenda. Ndio hivyo tena, hawana vidole hawa wandugu, wanatembea hawana stamina tena, hali ni ngumu sana. Lakini ghafla inaonesha alikuwepo mtu mmoja. Sikiliza, mtu mmoja, inaonesha huyu mtu alikuwa ametengeneza imani yake sawasawa. Yeye akasema huyu Bwana ni Bwana mwenye nguvu na uweza usiopimika, maneno yake ni amini na kweli, lazima twende. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Bwana akisema chochote kinatokea. Hakuna jambo Bwana anasema likabaki, lazima litokee. Aliwaambia nitafufuka, ni kweli alifufuka. Mitume wengine mpaka leo walipokufa bado wako kaburini, lakini Bwana wa mabwana aitwaye Yesu alitoka. Pigia Yesu makofi, shangilia kwa Bwana, maana ana nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya! Umemwamini mwenye nguvu. Wako mitume walioheshimiwa, wapo manabii walioheshimiwa, walipokufa tulishawasahau, hawana matokeo yoyote mazuri. Lakini Yesu, nataka nikutangazie ya kwamba mpaka leo yu hai. Yesu yu hai, Yesu yu hai. Pigie makofi Bwana, yu hai. Akiingia kwa maisha yako anakubadilisha, anatengeneza mazingira ya ajabu. Haleluya! Kwa Yesu ni ajabu sana, na huyu Yesu ni mzuri. Shike mkono jirani yako, mwambie Yesu ni mzuri sana. Unajua huyu Yesu ni rahisi sana mtu aliyekuwa kichaa akienda kwa Yesu nakuta amepiga tai ametulia, yuko safi, maana Yesu anabadilisha hali ya hewa. Ndipo huyu jamaa, yani ukimwangalia tu ni kama wakati anaenda akashangaa vidole havikuwepo kwenye mikono, akashangaa kimoja hicho kinafyatuka. Anaangalia anasema, jamani, kidole twende. Ndio naanza tumiguu hatu vidole hatupo, yale twende, kidole cha pili twende, ametuambia twende tujionyeshe kwa wakuu wa makuhani. Ona vidole vitatu, ndio anaanza kugombania. Hawa watu hawana vidole, lakini wameamua wanakwenda kwa Yesu. Nataka nikwambie, ukienda kwa Yesu, ukija kwa Yesu, nakwambia fedheha yote inafutika. Bwana anaifuta, anakutengenezea heshima, unakuwa mtu wa heshima. Shike mkono jirani yako. Haleluya, haleluya. Mwangalie jirani yako usoni, mshike mkono, mtikise tikise, mwambie wewe una heshima ya ajabu sana. Mwambie una heshima, Mwambie usimwache Yesu. Haleluya, haleluya, nasema haleluya.
Kwa Yesu Bwana ni raha kabisa, mpaka aliyekuwa hana vidole vinatokea.
Yaani kidole kilikatika kikazikwa,
sijui waliweka matanga sijui lakini
kidole kilizikwa.
Yaani unafikiri kikatika kinawekwa?
Lazima wafanye mazishi nusu. Walifanya mazishi, kidole kilizikwa, lakini Bwana Muumba mbingu na nchi aitwaye Yesu, neno lake ni la ajabu, mpaka na vidole vilivyokuwa vimekatika vinachomoka, mtu anakuwa mpya. Na ndivyo neno linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, ona yamekuwa mapya, ona yamekuwa mapya. Hapa kulikuwa na walevi, ona ni wapya, wanameremeta, walikuwa vibaya, leo hii wako safi.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi,
shangilie tena, shangilie tena, shangilie tena, maana anatengeneza mambo kuwa mapya.
Amen.
Yesu ni mzuri sana, anashughulika hata na waliokuwa wamekataliwa. Sikiliza, hata kama umekataliwa
na ndugu,
Yesu bado anakupenda. Umekuwa mlevi sana mpaka familia imekukataa. Naomba nikualike kwamba ukiwa ndani ya Yesu, ukija kwa Yesu, Yesu atabadilisha hali ya hewa. Hao waliokuwa wanakukataa watakukaribisha tena. Sikiliza, wale ndugu walipofunguliwa vidole vikakaa sawa, walienda kwa wakuu wa makuhani. Walipofika hapo, wao wamepigwa bumbuwazi, hawaelewi vizuri, hawa watu wameponaje? Mbona vidole vilikuwa vimeng'oka, imetokea tokeaje? Kumbe
ni mambo ya Yesu.
Mambo ya Yesu ni super. Mambo ya Yesu ni sawasawa.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo yote sawa, mambo sawa sawa, imba mambo, haleluya, sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo yote sawa, mambo sawa sawa, imba mambo, imba sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo yote sawa, mambo sawa sawa.
Makofi, makofi na vigelegele kwa huyu Bwana wa mabwana aitwaye Yesu.
Haleluya! Bwana Yesu na asifiwe.
Amen. Pengine umekataliwa, ndugu na jamaa wamekukataa kwa sababu tu wewe ni muangaji. Naomba nikualike, njoo kwa Yesu. Yesu atakubadilisha, Yesu atakutengeneza, utakuwa safi. Waliokukataa watakupenda
kabisa.
Unajua hao wandugu Tengwa na jamaa zao, wamewaacha wako mbali. Walipoponywa na Yesu walirejea kwenye familia zao. Familia zao zilisikia furaha. Watu walisema, watoto walisema mzee amerudi. Na vidole vilivyokuwa vimekatika sasa vimetengenezwa. Biblia inasema kwamba walitengenezewa hata na ngozi ikawa kama watoto wadogo, ngozi laini. Pigia Yesu makofi. Ngozi laini.
Wow.
Mwangalie jirani yako usoni, mshike mkono, mwambie rafiki, kabla hujaokoka wewe ulikuwa mkorofi wewe. Mwambie ulikuwa mkorofi, lakini ulipokuja kwa Yesu, Bwana amekulainisha. Ona na kasura kako, sura yako ni njema, inafaa leo kwa matumizi ya binadamu, na huko mbinguni unaenda. Haleluya!
Amen.
Bwana ametutengeneza.
Kabisa.
Amenitengeneza Yesu. Acha kabisa, acha kabisa, acha kabisa. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Makofi, makofi, makofi.
Pengine umekataliwa, wewe ni mwizi, mwizi kabisa, na wamejipanga, wanasema huyu jamaa tangu ameiba, tukimuweka kwenye
18 zetu
lazima tumuondoe kichwa. Naomba nikwambie jioni ya leo, ukiamua kuja kwa Yesu atakutengeneza, atabadilisha hali ya hewa. Waliokuwa wanakuogopa wote watakupenda, maana utakuwa
apendwaye. Unajua kuna watu wanaitwa akina hapendeki. Angalia jirani yako, muulize, wewe ni hapendeki au ni anayependwa? Kuna akina hapendeki. Unampenda mtu, unakaa naye, unamkaribisha nyumbani kwako, kumbe ni mwizi,
anakuibia. Huyu anaitwa hapendeki. Mpaka umemsaidia, lakini hapendeki, habebeki.
Lakini Yesu ni mwema. Ukigeuka ukaja kwake, nakwambia atabadilisha hata jina. Badala ya kuitwa mwizi utaitwa mlokole, badala ya kuitwa mkorofi utaitwa mtu laini.
Maana Bwana akiingia ndani anabadilisha mazingira. Hata sisi hatukuwa namna hii, hata mimi unayeniona sikuwa namna hii, nilikuwa mtu karateka.
Tunaitwa karateka, tulikuwa tunajiita karateka, watu wa karate.
Tulikuwa tukicheza karate.
Wewe ungeniweka wapi wewe?
Hata kama unaniona namna hii,
ungeniweka wapi wewe?
Tulikuwa tukikanda mchanga
hivi, vidole kama havina damu, damu haziingii vizuri, zinaishia tu huku.
Na tulikuwa tumeelekezwa wale wote, na napozungumza wananielewa, wale wa karate wote wanajua namna ya kuchomoa mapafu ya mtu.
Ilikuwa rahisi.
Ndiyo maana ya hayo maandalizi,
unakanga mchanga kwa vidole mpaka damu haingii vizuri. Ukichoma
mahali fulani, tuliambiwa na maeneo ambayo ni rahisi sana.
Mwanadamu ukiona nalinga bure bure kabisa. Kuna mahali ukigusa tu wala hata sio pagumu, unaingiza vidole unachomoa utumbo.
Namna ya kuvunja mtu mikono, kuvunja miguu,
very Lakini Bwana akatubadilisha. Haleluya.
Nampenda Bwana, ni wa ajabu, anawapenda hata waliokataliwa, maana yeye ana upendo usiopimika. Pigie makofi, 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 maana ni Bwana anatupenda. Nampenda huyu, hana upendeleo. Hata wewe mchawi, hata wewe mwizi, hata wewe kahaba, nataka nikutangazie ya kwamba upendo wa Bwana uko juu yako na yuko tayari ya kusamehe kama ukikubali kuacha dhambi, kama ukikubali kutubu. Jioni ya leo ni jioni tunayomaliza mkutano wetu. Naomba iwe jioni njema kwako, iwe jioni ya baraka, iwe jioni ya historia, kwamba wakati ule walipokuwa wanamalizia mkutano Jumapili ya kwanza ya mwaka 2025 ndipo nilipotubu. Hebu itumie vizuri, iwe Jumapili njema, iwe jioni njema ya mwisho wa mkutano wetu,
iwe jioni ya baraka kwako. Wanadamu wana upendo, lakini una kikomo. Yesu anakupenda kuliko unavyofikiri. Hebu naomba tusimame wote, tusimame tumalize. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Tumekuwa pamoja tangu Jumapili
mpaka leo. Hongera sana, na niombe Bwana wa mbingu na nchi akubariki sana. Nasema Bwana wa mbingu na nchi akubariki wewe ambaye tumeshirikiana kwa kiwango hiki. Mungu akubariki, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe, ubarikiwe mpaka na majirani waseme hapana, ubarikiwe.
Haleluya. Amen. Niombe sasa, tunaweza kusogea hata kama naweza kusogea tu hata hapa. Sogeni hapa, sogeni wote, tumshukuru Mungu. Si jambo jepesi kumaliza mikutano yetu namna hii tukiwa safi. Ngoja nikwambie, juzi tu kulikuwa na shida ya vyombo. Asiyejua anaweza kafikiri ni fundi mitambo kwamba alishindwa kuseti.
Hapana, hapana, hapana. Sisi tunajua kunakuwa na adui anataka kukatisha, lakini pamoja na hayo, pamoja na jitihada zake, nataka nitangaze tena, wachawi wote na wenye hila wote hamtafanikiwa, maana Bwana akiwa upande wetu, ni nani asimame juu yetu? Bwana,
oh haleluya,
Bwana ni wa ajabu, anashughulika hata kama ukisema, ukisaga meno wasema au wasifanikiwe.
Nakwambia tutafanikiwa,
tutafanikiwa, tutafanikiwa. Haleluya!
Ndio maana kila wakati nasema usitishwe na mtu. Acha maneno ya watu yaendelee,
acha watu waseme mambo, acha kila mtu, maana kila mtu ana mdomo, lakini wa mwisho kutamka maneno ya kweli ni Yesu peke yake.
Hebu jioni ya leo tunapokwenda kumshukuru Mungu kumaliza mikutano yetu, aliye tayari kumpa Yesu kabla hatujashukuru, aliye tayari kumpa Yesu maisha, inua mkono wako juu. Uliye tayari kutubu na kuacha dhambi, inua mkono wako juu. Asante sana. Inua mkono wako juu. Uliye tayari kutubu
na kumwamini Yesu jioni ya leo, ili Bwana akusaidie, Bwana akusaidie.
Inua mkono wako juu kwa uaminifu. Asante. Wazee wa kanisa, sogea mbele ya baba huyu. Naomba utamke maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Ee Bwana Yesu, Nimekuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi, Nisamehe Yesu.
Mimi mwenye dhambi. Nisamehe Yesu.
Damu yako Yesu inioshe, nifanyike mtakatifu.
Damu yako Yesu inioshe,
Asante kwa kunipokea, Na sasa nimeokoka Kwa jina lako Yesu.
Asante kwa kunipokea. Na sasa nimeokoka. Kwa jina lako Yesu.
Amen.